Naam, au jambo kiongozi.
Jambo sana bwana mtangazaji.
Nakumbusha kwamba ni Dunia Amisi, mratibu wa taifa wa vuguvugu la machozi ya kiraia anayepatikana Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kukaribisha pia kwenye studio zetu za The JoFa Media, ikiwa ndio mara yako ya kwanza. Na leo tutazungumzia kuhusu usalama bondeni mwa mto Ruzizi pamoja na uporaji na vitendo vingine vinavyoendelea vya kikatili. Sijui hupi mtazamo wako kuhusu hali ya usalama ambayo inazidi kuwa kero, kukikuwa kama ni unyanyasaji, utekaji nyara, kupelekana porini. Vuguvugu linaongeleaje kuhusu hilo?
Hali ya usalama mdogo hapa mjini Uvira unakuwa tete sana. Acha tu nikwambie kama kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo tunakuwa mwezi wa kenda, acha tu nikwambie kama zaidi ya watu 13 walishauawa kwa kupigwa masasi na zaidi ya watu 15 wameshapelekwa porini. Zaidi ya habari za wizi za kuibiwa barabara mjia wale ambao wanaenda Bukavu tulishapata plus ya 18K. Donc kukwambia tu kama hali ya usalama dogo Uvira inazidi kuwa mbaya kushinda hapo awali, na hiyo haibabishiwi na watu wa nje. Hatutasema kama ni watu kutokea Burundi, kutokea Rwanda ndio wanafanya hivyo vitu. Ni watoto wetu hapa Uvira ambao hawataki kutumika makazi, ambao wanajua tu selo hao kazi ambayo inaweza kuwalipa ni kuiba, ndio wanaofanya vitendo kama na hivyo. Wanapeleka watu porini ili familia zao watu ambao wanapelekwa porini zitoe pesa, waiba watu na wanaua watu. Mtu anakuja tu anampatia ila kidogo, nataka ule mtu muue, na mtu anaenda na visa wewe unanikopesha pesa nashindwa kukulipa, unaona mtu ndafanya familia inasema kama mama yetu ni mtu fulani, donc na si hatua ya kufanya utampigisha tu masasi, wanaenda pigisha mtu masasi kwa kumsingizia kama ni mchawi, na zingine zinapigisha watu masasi ni habari ya maparcel, kuzisha kiwanja, mipaka, habari ya mipaka ya viwanja, watu wanauana juu ya hivyo, na ni vitu tu mingi, ni vitu vingi sana kabisa, bwana mtangazaji.
Tofauti na hayo, unadhani kipi serikali ifanye ili kwenda kudhibiti hali tete hiyo?
Serikali ina wajibu na tunaishukuru kwa kuwa inaendelea kutumia ipasavyo gisi inavyoweza, maana hapa Uvira hii kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa kenda, kuna kuwa mamisako mingi. Jeshi yetu tunaipongeza sana kwa ile juhudi inafaa kwa mabouclage misako mkila quartier, akwezi pita 2 jours au bouclage, akwezi pita 3 jours au bouclage. Ile inasaidia paske saa hii hapa kuko kama ya bunduki ambao wamelogota hapa mkartier Kalundu hii 2 jours tu wezi wanaanza nda wanatupa mabunduki barabara. Ile inaonyesha kwamba des fois serikali iko natumika mpaka wezi wanaanza kosa fasi ya kutia mabunduki zao zificha. Ile tunawapongeza, lakini sisi kama vuguvugu la kiraia tungeomba tu kwa serikali yetu iongeze wajeshi ndani ya plaine ya Ruzizi, maana wale wezi ambao wanakuwa wanaiba mule tronçon, ambao wanakuwa wanapeleka watu porini, wanatingia watu mule plaine ya Ruzizi ndio wanapeleka porini. C'est pourquoi tunaendelea kuplaider na kuomba kwa serikali yetu iendelee kuongeza vikosi ndani ya plaine ili siku moja amniwe ya kudumu sana. Na aussi tuna ingine recommandation ambayo tuko tunaleta kila siku kwa gouvernement yetu, kwa kuwa zamani patrouille ilikuwa inafanyika kuanzia 22h mpaka kupanda, ndio walikuwa wanafanya doria, waaskari walikuwa wanafanya doria, lakini wezi wa hizi siku wabadilisha stratégie ya kutumika. Wanatangazaji wezi wanaanza uwa watu 18h, 19h, 20h, na njo saa yenye wanakuwa wanaiba ndani ya vioski ya wale watu wanatia barabara, kupigana masasi na kwa mwiyo saa mais aussi na kuiba watu wa échanger de monnaie kwa 17h, 16h. C'est pourquoi nous comme vuguvugu, comme mouvement citoyen Machozi ya Raia, bwana mtangazaji, tulikuwa tunaomba aussi serikali ibadilishe doria, yaani doria kuanzia saa 10 za jioni na kuendelea, maana wezi nao washabadilisha stratégie. Ndio kwa hiyo kufuatana na hiyo ulizo.
ambayo umeuliza bwana mtangazaji.
Umesema kuhusu uhaba wa wanajeshi ya taifa FARDC, lakini wengi wanayotumia njia hiyo wanasema eti barabarani wanashuhudia wazalendo wengi, vijana ambao walijitolea kwenda kusaidia jeshi lao. Sijui usalama unazidi kuzorota, na kwenye maeneo hayo wazalendo wengi wanashuhudiwa kwa mradhi. Sijui unasemaje kuhusu hilo, ongezeko la wazalendo na ongezeko la usalama mdogo bondeni mwa mto Ruzizi?
Ndio bwana mtangazaji, acha tu nikwambie kama ndio wazalendo wameongezeka, na hivi hapa juzi juzi tena mudiplomasia ambayo nchi ya Kongo iko na Burundi, tuliona tena ongezeko usi wa basoda wa militaire wa Kirundi usi nao waliongezeka mpleni, ile tunashukuru. Mais aussi wazalendo wiko nao tunashukuru, mais na FARDC nayo iko tunashukuru. Utagundua kama mna wajeshi wengi lakini wanajikwense sehemu, donc uko najifinda finda masehemu. Sisi tulikuwa tunawaomba wangeji éparpiller plaine mzima. Hapa kuna wakia watatu, tunaenda mahali pengine wawili watatu, mewote utawakuta wanafanya doria moja, wanajifunga funga fasi moja, wanafanya vikundi vikundi, na ile vikundi wale wezi wameshajua hapa kuna position wa soda, tusogee mbele, twende tuibe pale. Sasa sisi semeni naisha huko bisi ambayo imeibiwa 5 kilometre na position ya wasoda, bwana mtangazaji. Hiyo utagundua ya kwamba wasoda walikuwa wanajifinda, wangekuwa wanafanya patrouille za mzuri, wangekuwa wanajipanga tu barabara, wanajiéparpiller, donc wanajiachanisha barabara ili umoja umoja umoja, ile ingesaidia kupata sécurité, usalama wa mzuri, bwana mtangazaji.
Naam, na ikiwa kabisa hali hiyo inaendelea kudumu kwenye maeneo hayo, yapi madhara ya hali hiyo?
Madhara iko mingi sana bwana mtangazaji. Madhara ya ile iko na madhara tano kubwa. Madhara ya kwanza, tutakimbiza ba investisseur, donc bale benye banakia kuchuruza, wale ambao wanatoka nje kukia churuza hapa Uvira, hatutakuwa tunawapata, maana watakuwa wanalinda mali yao. Ya pili, itatuma aussi uchumi wa mwingine unarudi nyuma. Acha tuambie kama usalama unachangia sana kwa kuleta uchumi mzuri ndani ya mji. Hapa Uvira tulisha remarquer kama ba vijana wengi hawana makazi juu ya usalama mdogo, na ndio kwa maana wanakuwa wanajidrogia hata kukuwa kuna kunywa mapombe ili usalama bo, na hiyo inachangia kwa kuleta usalama mdogo. Hizo si ambayo itatuma mwingine siendelee. Kunakuwa unaona bwana mtangazaji, kunakuwa wale ambao wachuruzi wanatoka na vitu hapa usi na wanabeba Bukavu, wanabeba Goma, wanabeba Kinshasa. Wanapofika mule muplene wanaachiwa uchi, wanabeba vitu vyote zamani. Ile itatuma hao watu wa Uvira wasikuwa si wanaenda kuuzisha vitu vyao nje. Na ya ine osi itatuma mgini isiendelee bwana mtangazaji. Mais aussi kuna kuwa mauzi ya mangombe iko napitikana usi maplene ya mifugo, hiyo sitatuma njaa iingie. Wizi ikikuwa mingi, watu watakuwa wanaogopa kwenda kwa mashamba, watu watakuwa wanaogopa kwenda kuroa, watu watakuwa wanaogopa kwenda masoko, na ile itatuma watu waweze kufa na njaa hapa mjini Uvira bwana mtangazaji. Na ingine ya kumalizia bwana mtangazaji, usalama mdogo ukiendelea hapa mjini Uvira, tutapoteza ile na nzuri ya Uvira. Uvira itachafuka, watakuwa wanaita sagi silo. Ukifika Bukavu, fasi ya kwanza watu wanajua ni essence. Osi Uvira nayo ikikuwa vile itapata jina ya mubaya yenye itatuma kwe mal réputée, mais aussi tuanze semewa mubaya sana ndani ya nchi yetu na ndani ya nje ya nchi ya mtangazaji.
Naam, kiongozi, tunakumbusha wasikilizaji na watazamaji kwamba ni mratibu wa vuguvugu la raia inayoitwa Machozi ya Raia inayopatikana Kivu Kusini, hata ndani ya tarafa la Tanganyika huko Kalemi, ndani ya jimbo la Tanganyika kwa mradhi, huko Kalemi, Kivu Kaskazini, maeneo ya Goma, hata mji mkuu wa Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini. Na ninaye hapa Dunia Hamisi, mratibu wa kitengo hicho. Kiongozi, sijui kuna neno la nyongeza ambayo umetegemea kuambia watazamaji wetu, karibu.
Ndiyo neno ambayo nilitaka kuambia raia yote ya nchi, Ambayo inanisikiliza ni kuambia tu kama tutafute makazi surtout kuba jeune garçon, sababu kazi ndio inapatiaka mtu tumaini ya maisha. Bwana mtangazaji, unaona vijana walio wanaanza kunywa pombe ovyo, wanaanza ingia mambo ambayo istahili ya kwenda hata kuzimu. Bwana mtangazaji, ni juu ya kukosa makazi, na ndio maana wanaanza hata kuiba. Mais tukikuwa tunajidonner peine surtout nous les jeunes, bwana mtangazaji, tunaanza tuna créer makazi hata kuchimba ile itatusaidia kuendelesha mgini na yengine kubwa, bwana mtangazaji, itatusaidia aussi famille maana kwa fasi yote sisi Kongo yetu iko hakuna avenir ambayo serikali inapatiaka vijana, kwa sababu kiona vizuri wala mnaiba iko wazee, utaikuta kama ni vijana ambao wanafanya vitendo kama na hivyo, ukichunguza vizuri. Ndio kwa maana tuko tunaendelea kuhamasisha raia mais aussi tunashukuru kwa aliko yenu, wewe bwana mtangazaji Banza kwa kutuinvite leo media, JoFa Media. Tunashukuru na ndio mara ya kwanza kupita, lakini tunaambia raia itakuwa ya kwanza, itakuwa ya mwisho. Tutaendelea kushirikiana ili tuone kama usalama utarejea ndani ya nchi yetu ya Kongo.
Nasi tunakushukuru sana kwa muda wako, tukikutakia siku njema. Kwa heri.
Asante sana bwana mtangazaji.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ilikuwa ni mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia Bwana Dunia Amisi ambaye tulikuwa tukizungumzia kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana ndani ya mtaa wa Uvira ambako hali inazidi kuwa kero. Kunashuhudiwa vitendo vibaya kama vile vya kuvuliwa watu manguo endapo wanatumia barabara kuu namba 5 kutoka Uvira kwenda Bukavu, uporaji, utekaji nyara na mengineyo ambayo ulienda kuyasikia mengi kutokana na hali ya usalama inazidi kuwa tata sana. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii Banza Alain Taxis. Ni mimi ambaye niliongozana nawe mwanzo mpaka tamati, nikikutakia kila laheri na siku njema kwako. Aksanti.